Leo Disemba 19 ya mwaka 2018, mimi naitwa Sangu Joseph na ni mshikaji wako ambaye kila ninapokuja kila siku mbele ya kamera yako nikuletea zile stori kali ambazo zimechapishwa kwenye website yetu ya www.eatv.tv, lakini pia zile stori kali ambazo zimepata kuwa shared kwenye mitandao yetu ya kijamii ikiwemo Facebook pamoja na Twitter. Ni kusitu cha kufanya sasa hivi, ingia Facebook pale kwa kuandika @EARadioFM, itakuja account ambayo imekuwa verified, lakini pia itakuja account ambayo imeandikwa @EastAfricaTV. Kote utakuja account ambayo imekuwa verified. Cha kufanya ni bonyeza like ama follow. Kwa upande wa Facebook ukiandika pale East Africa Radio, lakini pia ukiandika East Africa Television mabano EATV, kote huko zitakuja account ambazo zinaweza wafuasi wengi mno. Cha kufanya kote kwa bonyeza like ama follow. Machache kati ya mengi ambayo tumekuwekea leo hapa kwenye www.eatv.tv ni kwamba mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Paul Makonda azungumzia ujenzi wa makao makuu ya Chama cha Demokrasia na Maendeleo CHADEMA. Wewe ulikuwa unajiuliza Makonda na CHADEMA wanahusiana vipi? Siku nyingine bali ni kauli ambayo ametoa leo hii mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam kwenye uzinduzi wa uwekaji jiwe la msingi la upanuzi wa barabara ya Morogoro kwa maana inapotokea Kimara kuelekea hadi Kibamba. Katika kuzungumza pale alirusha vijembe kama ambavyo nafahamu ni mkuu wa mkoa ambaye ameteuliwa na mwenyekiti anayetokea Chama cha Mapinduzi, na maanisha Rais Daktari John Pombe Magufuli, akatuma vijembe ama maneno kama ya kiutani utani hivi kwa upande wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo CHADEMA. Akasema jamani, nyinyi mmekuwa mkitumia muda mwingi mno kumkosoa Rais Magufuli. Mnamkosoa kwa sababu anajenga flyover, mnamkosoa kwa sababu anapeleka elimu bure, mnamkosoa kwa sababu pengine anajenga barabara. Hebu tuelezeni na nyinyi mnamkosoa lakini makao makuu yenu hamjawahi kuyajenga aliyokuwepo pale Kinondoni. Basi kupata vingine mengi ambayo amezungumza Mheshimiwa Makonda, Paul Makonda, utapata kwenye hilo chimbo ambalo nimekuelekeza. Mbali na huko, Mnyika amwomba Rais Magufuli kufanya ubinadamu. Sio mimi ambaye nimesema, bali ni Mheshimiwa John Mnyika, mbunge wa Kibamba. Huyu ametoa kauli leo wakati akizungumza alipoitwa atoe neno lolote juu ya wapiga kura wake katika jimbo la Kibamba. Ni wakati ambao huo huo kwenye upanuzi wa kwenye uwekaji jiwe la msingi la upanuzi wa barabara ya kutoka Kimara hadi Kibamba. Alipopewa nafasi ya kuzungumza, Mheshimiwa Mnyika alinena kwamba Mheshimiwa Rais, hawa wananchi unaona wako hapa mbele wametoka wanataka kusikiliza, wana majonzi makubwa sana, wanaomba wafanye ubinadamu kidogo na wao walipe fidia kwa sababu wanaenda kubomolewa kwenye hizi nyumba ambazo barabara zitapita. Pengine unaweza kujiuliza Rais Magufuli alijibu nini? Basi majibu yote utapata kwenye ile chimbo ambalo nimekuelekeza. Mtolea alipenda CCM zaidi ya CUF. Si mwingine ni mmoja kati ya wabunge ambao walitangaza kujiuzuru Novemba 15 mwaka huu hapa, ikiwa ama watani wake wakimsema kwamba alijiuzuru kwa lengo la kuwahi deadline ya kuhamia CCM ambayo ilitangazwa nyuma kidogo. Basi leo hii hapa kupitia Abdalla Mtolea kuna story ambayo tumekuwekea ambayo ina mfumo kama wa kimakala simulizi fulani hivi. Ikumbuke tu kwamba jana kupitia Chama cha Mapinduzi katibu mkuu wake alitangaza kumpatia nafasi tena ya kugombea kada huyo mpya Chama cha Mapinduzi kuwania tena ubunge kupitia jimbo la Temeke ambalo awali alikuwa mwakilishi wa jimbo hilo kupitia Chama cha Wananchi CUF. Sasa kuna swali hapa tumekuwekea kwamba pengine Mtolea alipenda CCM kabla alipenda CCM zaidi ya CUF. Basi majibu yote utapata kwenye hilo chimbo ambalo nimekuelekeza. Kunako michezo na burudani ni kwamba kaka Irene Uwoya atoa siri nzito. Wiki hapa kabla hajaisha kulitokea, ilikuwa ni kumbukumbu ya siku ya kuzaliwa kwa mrembo Irene Uwoya. Unafahamu Irene Uwoya amekuwa akiingia kwenye headlines za mara kwa mara. Alitajwa pengine kutoka Dogo Janja, ikafika kipindi ikasemekana kwamba wameachana, ikawa kama sintofahamu fulani hivi, lakini juzi kwenye ama hivi karibuni kwenye birthday yake ama kumbukumbu yake ya kuzaliwa alizungumza mengi mno. Mbali na ambao alizungumza akiwemo kaka yake. Unaweza kujiuliza huyo kumbe na familia? Basi majibu yote utayapata kwenye hiki ambako tumekuwekea kwenye www.eatv.tv. Nikusihi tu endelea kutufuatilia kwenye mitandao yetu ya kijamii ikiwemo Facebook pamoja na Twitter. Mimi naitwa Sangu Joseph, endelea kuenjoy.